Ya Tanzania kupokea mkopo kutoka Korea wa kiasi cha dola za Marekani bilioni 2.5 kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2028. Fedha hizo kwa ajili ya miradi ya miundombinu ya maendeleo zitatolewa chini ya mfuko wa ushirikiano wa maendeleo ya uchumi wa serikali ya Korea ili kufungua milango zaidi ya ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi. Tanzania na Korea zimesaini pia mkataba wa EPA utakaowezesha kuufanya uhusiano kuwa kimkakati, hususan katika nyanja za biashara, uwekezaji, viwanda, usafirishaji na kadhalika. Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu tu barani Afrika ambazo zitafanya majadiliano hayo yatakayozaa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na Korea. Nchi zingine ni Moroko na Kenya. Hati za makubaliano zilizotiliwa saini leo ni pamoja na ushirikiano katika uchumi wa buluu ambapo Tanzania itashirikiana na Korea Kusini katika maeneo ya uvuvi, viwanda vya kuchakata mazao ya bahari, ujenzi wa bandari za uvuvi, teknolojia na tafiti za masuala ya bahari. Vilevile, Wizara ya Madini ya Tanzania na Wizara ya Biashara, Viwanda na Nishati ya Korea Kusini zimetia saini hati ya makubaliano ya ushirikiano katika madini ya kimkakati. Tanzania na Korea Kusini zitashirikiana katika utafiti, uwekezaji, uchimbaji na kujenga uwezo wa kuongeza thamani ya madini ya kimkakati nchini Tanzania. Madini hayo ni nikel, lithium na kinywe. Wakati huo huo, Rais Samia amependekeza ushirikiano wa sekta nyingine mpya zikiwemo maendeleo ya nishati ya gesi asilia, sekta ya ubunifu ikiwemo sanaa na filamu, na kufunguliwa kwa soko la ajira la nchini Korea kwa vijana wa Tanzania kupitia mpango wa Employment Permit System EPS.